Jeraha la Moyo. Simulizi hii imeandikwa na mtunzi mahili anayeitwa Dully Tz, na hii ni sehemu ya kwanza. Kwenye ukurasa wa Facebook anajulikana kwa jina la Dully Tz, au unaweza kumpigia simu namba 0752 73 44. Simulizi hii inasomwa nami Faraja Mmadoni. Ninapatikana kwa simu namba 0742 47 46 95. Ilikuwa asubuhi na mapema, siku ambayo Nelson alikuwa na furaha sana. Siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo alikuwa akienda kuanza kidato cha kwanza baada ya kuhitimu elimu ya msingi na kuchaguliwa kuendelea na masomo ya sekondari. Hivyo kwa siku hiyo alikuwa na furaha isiyo kifani. Aliamka majira ya saa 11 asubuhi na kujiandaa, kisha alienda chumba cha mama yake na kusimama nje ambapo alianza kubisha mlango. Odi, odi mama, Nelson aliita huku akiwa na shauku kibao, na kweli mama yake aliufungua mlango na kumkuta tayari amejiandaa kama mwanafunzi. Mama yake alizungumza, jamani, asubuhi yote hii hata shule wanafunzi hawajaanza kwenda, wengine wanavuta mashuka, wewe tayari umeshavaa na safari ya juu ya kutaka kuondoka. Nelson alidakia, mama, ila nataka kuwahi na namba pia nisije kuchapwa. Ah, akuchape nani? Wewe kalale, ikifika saa 1 kamili na kuja kushtua, tuondoke. Kweli Nelson alirudi kitandani, na kwa kuwa alikuwa na usingizi aliokatisha, basi usingizi ulimchukua mpaka alipokuja kuamshwa na mama yake mida saa 2 kamili. Haya Neli, muda ndio huu, na wa uso tuondoke, niwahi kurudi niende kazini. Nelson aliamka haraka na kufanya kama alivyoelekezwa. Hapo safari ilianza kujipakia kwenye gari lao na kuondoka. Walipokuwa barabarani, Nelson aliuliza, hivi mama, sekondari tunachapwa kama shule ya msingi? Nelson akiwa kwenye gari alimtupia mama yake swali ambalo lilimfanya tabasamu. Kule unachapwa kama kawaida, tena kule ukileta ujinga na ukorofi utachapwa kila siku, ila umuhimu nataka uwe na adabu kwa wenzako, pia nataka usome sana, sawa eh? Sawa mama. Basi safari iliendelea, na kwa kuwa hakukuwa na umbali sana, walifika shuleni pale majira ya saa 2:15, kisha kukafanya utaratibu wa kushuka ili kwenda kuripoti kwa mwalimu mkuu. Haraka zote zilifanyika Nelson kwa kuwa alikuwa amechelewa kidogo, alikuta darasa A limejaa, hivyo aliamuliwa aingie darasa B na kujumuika na wenzake ambao aliwakuta mule. Nelson alikuwa ni kijana wa miaka 17. Pia kijana Nelson alilelewa na mama pekee baada ya baba yake kuachana na mama yake kisha kuoa mke mwingine. Mama Nelson alibarikiwa watoto wawili, mmoja wa kike ndiye wa kwanza aliyekuwa chuo, anafata Nelson ambaye yeye yupo form 1. Basi alifika darasani na kwa kuwa hakuwa na watu wengi, maana wengine walichelewa kuripoti, basi alipata kiti sehemu ya peke yake na kuketi huku akiwa hana habari na mtu yeyote. Hakutaka kukaa hivi hivi, alitoa kitabu chake kidogo cha katuni na kuanza kukisoma huku akisubiri masomo yaanze. Inatimia saa 3 kamili, wanafunzi wote walimalizika kusajiliwa. Hivyo mwalimu aliingia darasani na kuanza kuwauliza maswali kabla ya yote. Marahaba wanafunzi, mimi naitwa Madam Hawa, Ni mwalimu wa Kiswahili. Hivyo kabla sijaanza kuwafundisha nilikuwa naomba mjitambulishe mmoja baada ya mwingine. Kweli wanafunzi walianza kujitambulisha na kufanya kila mmoja amjue mwenzake kwa jina. Zamu ya Nelson ilifika, alijitambulisha, lakini katika sehemu aliyokaa alikuwa peke yake. Hivyo mwalimu Hawa alimhamisha na kumweka dawati la mbele yake, ambapo kulikuwa na mwanafunzi mmoja tu. Ilisikika sauti, "Da, siamini, nimekaa na wakishua." Nelson alipokaa pale alipoambiwa, alipokelewa na maneno ya mwanafunzi yule aliyeambiwa akae naye. Hivyo alijikuta akichukia sana, lakini hakuwa na jinsi. Ila jina hilo silitaki, ukitaka ni kuharibu, endelea na upuzi huo. Nelson hakuwa mpole kihivyo, alimchimba mkwara mzito yule mwanafunzi mpaka mwalimu Hawa aliwaona. "Hey, Nelson na Frenki, kuna nini hapo?" Mwalimu Hawa aliuliza huku akiwa amekamata kiboko na kuwasogelea. "Mwalimu, mimi naona nirudi sehemu yangu, maana siwezi kukaa na mtu kama huyu." Kweli Nelson alibeba begi lake na kurudi alipokaa mwanzo, huku akiwa na hasira. Wiki mbili zilikatika, masomo yaliendelea kama kawaida, huku Nelson akipata rafiki aliyeshibana naye sana aliyeitwa Yasini. Kifupi, yeye na rafiki yake walipendana sana, pia hata kutembea walikuwa wakitembea pamoja. Lakini walikuja kuachana kwenye kituo cha gari, ambapo kila mmoja alikuwa akipanda gari lake na kuelekea kwao. "Hivi Nelson, unajua mimi yule Frenki ananiboa sana," alidakia Nelson. "Sio wewe tu, hata mimi sijui kwa nini. Kama jana naingia darasani nakuta akachukua begi langu na kurushiana na yule demu, sijui Neila. Sasa ipo siku nitamzingua. Ah, achana naye. Unajua ukipigana unaweza kusimamishwa shule. Ni sawa, ila kazidi sana mpaka ananikera. Yaani, au kwa sababu ana miguu ile mirefu iliyoenda hewani, anajua nitamwogopa mimi, nitamwogopa mimi namzingua. Ah, achana naye, dawa yake inachemka." Bas, marafiki hao waliendelea kupiga stori huku wakipata chakula, maana muda huo ulikuwa muda wa break. Hivyo wanafunzi wote walikusanyika migahawani. Wakiwa pale wakijadili, alikuja mdada mmoja aliyefahamika kama Khadija na kusimama mbele yao. "Nyie kaeni tu kule kwenye kiti cha Nelson, kuna mtu kakaa tena anaonekana mgeni, sijui kaja leo." Nelson aliposikia hivyo aliokota begi lake na kukimbilia darasani ili kujua nani amekaa sehemu yake, hata ikiwezekana amtoe. Ila alipofika mule alijikuta akishiwa pozi baada ya kukuta mgeni mwenyewe wa kike, tena alikuwa ametulia, hata wasi hana. Hivi huyu cheupe kwani hajaona sehemu za kukaa mpaka akae kwangu? Sasa mwache, namtoa, hata simwogopi. Nelson alijikaza kisabuni, japo alikuwa na aibu, lakini alivumilia na kumsogelea yule mwanafunzi mgeni. Nelson mbwembwe zote alizokuwa nazo, lakini alifika pale na kujikuta amepoa ghafla baada ya macho yake kugongana na yule binti mweupe. Ila samahani kama nitakuwa na kusumbua. Hivi wewe ni mwanafunzi mpya kwenye darasa hili, sio eh? Ndiyo, mimi mgeni, nimekuja leo.
Aha, sawa, ila ulifaulu hapa hapa au umehamishiwa? Hapana, nimetoka Tanga, nimehamishiwa hapa, ila nilitakiwa niripoti jana, lakini kuna dharura ilitokea. Sasa nimeletwa leo. Aha, okay, karibu. Mimi naitwa Nelson, sijui wewe? Nelson aliongea huku akimpa mkono yule binti, lakini hakutaka kupokea. Alibaki kimya tu akimtazama mpaka pale Nelson alipoona aibu na kushusha mkono wake. Okay, samahani kwa kusumbua, kwa heri. Nelson alipotoka nje huku akiwa na aibu. Jambo la kwanza alikataliwa kupewa mkono, pia hakutajiwa jina, yaani kiufupi kwake aliona kama dharau na fedheha. Oya, vipi? Mbona umerudi mnyonge sana? Umezinguliwa na Frenki nini? Yasini alimtupia swali Nelson baada ya kumuona amerudi akiwa mnyonge tofauti na alivyokwenda. Ah, amna, nipo kawaida, ila kuna demu mgeni ameingia klasi sasa, ndio amekaa sehemu yangu. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Kama vipi kamwambie ticha Hawa akupeleke darasa hii? Ah, we mweu kweli, yani nikasome E. Ah, bora nikae chini kuliko kwenda E, lakini ndivyo huyo demu kwanza anadharau kinoma noma, tofauti na muonekano wake. Kivipi? Mbona bado sijakuelewa? Ah, eti nafika pale nampa mkono na kumuuliza jina, ananikata jicho kama kinyesi yani. Ah, achana naye, ila niachie mimi, nikiingia namtoa. Atakaa chini, kwani shule ya babake hii. Bas, wakati wanaendelea kumjadili huyo mwanamke mgeni, kengele ya kurudi darasani ilisikika. Hivyo kila mmoja hakuwa na budi kuacha alichokuwa akifanya na kurudi darasani. Yasini na Nelson walifika mpaka mlangoni na kusimama nje ya darasa lao wakijadili jambo. Sasa mwanangu, tukiingia tutamtoaje? Maana namwonea huruma ujue, alafu mgeni. Wewe niachie mimi nitamtoa tu. Kweli eh? Sawa, nakuachia. Kweli waliingia kwa lengo hilo, lakini walipofika mule walishangaa kutomuona yule mwanafunzi mgeni. Mbona hayupo? Au utakuwa umeniongopea? Amna, alikuwa humu humu, labda ametoka nje au kahamishwa darasa. Kweli yule mwanafunzi hawakumuona tena mpaka anaingia mwalimu wa hisabati na kutaka kufundisha. Jamani, mbona ubao hamjafuta mpaka sasa? Hebu Nelson, inuka kachukue kifutio darasa C uje ufute, na kuanzia leo wewe utakuwa monitor wa darasa. Nelson alistajabu kuambiwa hivyo, ila hakuwa na jinsi. Alitoka mpaka darasa C kwenda kuchukua kifutio, lakini alipotupa macho kwa wanafunzi alishangaa kumuona yule mwanafunzi mgeni akiwa darasa lile. Hakutaka kumshangaa sana, alichukua kifutio na kurudi darasani kuendelea na masomo kama kawaida. Oya Yasini, kumbe yule demu yupo darasa C kweli? Kweli? Wewe ukitoka twende ukamuone. Okay, basi poa, haina noma. Muda ulisogea majira ya saa 8 baada ya kengele kugongwa, wanafunzi walikusanyika mstarini, na hiyo iliashiria kulikuwa na matangazo yanatakiwa kuwafikia wanafunzi. Habari zenu watoto, mwalimu mkuu alianza kwa salamu. Baada ya wanafunzi kuitikia na kumsalimia, alikohoa kidogo na kuendelea. Sasa leo Nilikuwa nina maongezi na nyie machache sana, maana muda hauruhusu. Najua kama mnavyoona linawachoma. Sasa nitawaambia machache. Kesho walimu wenu watawatangazia madarasani. Wanafunzi bado waliendelea kuwa kimya, ila muda huo wote yule binti mgeni macho yote yalikuwa juu ya Nelson na alionekana mwenye sura ya huzuni. Pia alikuwa kama na shauku ya kutaka kumwambia kitu Nelson, ila alijizuia. Mwalimu mkuu aliendelea. Basi leo tunafungua mashindano rasmi. Pia shuleni kwetu haturuhusu mchezo wa mpira wa miguu. Sasa kesho tutakuwa tunasajili wanafunzi wanaotaka kushiriki riadha, hivyo kama utahitaji walimu watapita madarasani na kuanza kuwasajili. Kwa hiyo Ijumaa mashindano rasmi yataanza. Basi wanafunzi siku hiyo walijawa na furaha, hasa kwa Form 1, maana wao ndio walikuwa mwaka wao wa kwanza. Pia ratiba ile ilikuwa ngeni kwao, hivyo walijikuta na furaha sana mpaka walipokuwa wakirudi makwao. Njiani waliongea jambo hilo. Yasini na Nelson waliongozana kama marafiki na kama kawaida yao, huku wakipiga stori kuelekea kituoni kupanda gari. Nelson akiwa njiani na Yasini, sauti ya kike kutokea nyuma ilisikika na kufanya wote wageuke kutazamana. Alikuwa ni nani? Simulizi hii itaendelea. Ungana nami Faraja Madoni, msimuliaji wako, nikiwa na mwandishi ama mtunzi wa simulizi Dully Tz, anayepatikana kwa simu namba 0752747344. Kwenye ukurasa wa Facebook anatumia jina hilo hilo la Dully Tz. Nami kwenye ukurasa wa Facebook natumia jina hilo hilo la Faraja Madoni. Tukutane kwenye sehemu inayofuata ya Jeraha la Moyo.